Sasa kuna mambo kadha wa kadha nahitaji tuyaangalie katika wakati wa leo. Tulijifunza habari za kanisa na tukaona jinsi ambavyo Mungu ana kanisa lake duniani, na tukatambua ya kwamba kanisa la Mungu halipimwi kwa wingi wa washiriki. Kanisa la Mungu linapimwa kwa wingi wa watu waliomo ndani yake, jinsi wanavyokuwa kiroho. Halipimwi kwa idadi kwamba wako 200 au wako 300. Hapimi kwa namna hiyo, bali analipima kwa wale walioko ndani wanakuwaje kiroho kwa ajili ya kumtii yeye. Ndiye anayelipima. Na tukagundua kanisa si jengo. Kanisa ni wale watu, wale wanaokumbuka ambao wamekusanyika kwa ajili ya kulitukuza jina la Bwana na kumsifu yeye na kujifunza mapenzi yake. Lakini sasa leo nataka tuangalie katika kanisa, washiriki walioko ndani ya kanisa, Mungu amewapatia utaratibu wa kuishi. Mungu hajawaacha watu wajiamulie jinsi ya kuishi. Unajua ni ile tu kwa sababu tumekataa kufuata utaratibu wa Mungu. Hebu nisomee kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Tuanze kutengeneza mada yetu sasa, tuone tutaichukulia wapi. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 utanisomea, ngoja nifikie nikupatie mstari. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza, samahani, 14 ndiyo itakaa vizuri. Nisomee mstari wa 33. Wakorinto wa kwanza 14
33 anasema, Kwa maana Mungu si Mungu wa anasema kwa maana Mungu si Mungu wa
anasemaje? Soma tu vizuri.
Anasema kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Kwa hiyo tunaambiwa Mungu si Mungu wa machafuko, bali Mungu ni Mungu wa amani, kama vile katika makanisa yote ya watakatifu. Anamaanisha nini? Mungu ni wa utaratibu. Mungu ni wa utaratibu. Kwa hiyo ameweka utaratibu ambao watu wote lazima waweze kufuata. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10 na ule mstari wa 31, ameweka utaratibu ambao wanadamu wote waliomkubali na kusema ya kwamba wao wanakubali kufuata mausia yake, lazima wafuate masharti aliyoyaweka. Hajawaacha watu waishi kama wanavyopenda, kwamba sasa kwa sababu unajua wengine wanasema ukimwamini Kristo umemaliza, sasa ni wewe kujiamulia jinsi ya kuishi. Hapana, unapokubali kumfuata Kristo kuna utaratibu ambao umewekwa jinsi ya kufanya ndani ya kanisa lake. Soma sasa.
31 anasema, Basi mulapo,
Anasemaje? Sikiliza kwanza, basi mulapo au mnywapo, au mtendapo neno lolote,
au mnywapo, au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Hayo ni mambo ambayo yameorodheshwa yote, kwamba tunapokuwa tumemwamini Kristo kuna mambo tunapokula tuhakikishe tunafuata utaratibu, tunapokunywa tuhakikishe tunafuata utaratibu, tunapotenda neno lolote tuhakikishe tunafuata utaratibu. Kwa hiyo Mkristo wa kweli anaongozwa na neno la Mungu, iwe ni katika kula, iwe ni katika kunywa, iwe ni katika kuvaa, iwe ni katika kutenda neno lolote. Hakuna sehemu ameachwa ajichagulie mwenyewe kwamba mimi ninaweza nikafanya hivi pasipo kufuata utaratibu ambao Mungu ameuweka katika kanisa lake. Sasa watu wa Mungu wote wanaokubali ni watu wa Mungu, lazima tutambue Mungu ameweka utaratibu katika kuvaa. Jua leo watu wanavaa kana kwamba hawaelewi utaratibu wa Mungu. Watu wanavaa kana kwamba Mungu amewachia ruhusa ya kuchagua mavazi yao wenyewe wanavyopenda kuvaa. Sasa nataka tuangalie mavazi ambayo Wakristo na mionekano ya Wakristo jinsi inavyopaswa kuwa, alafu utajilinganisha sasa. Je, wewe na maelekezo ya Mungu yaliyotolewa kwako, jinsi ya kunywa, jinsi ya kula, jinsi ya kuvaa na jinsi ya kuishi, unaishi sawasawa na maagizo yake? Maana tunaambiwa ya kwamba wale wanaofanya mapenzi ya Mungu hao ndio watakaodumu milele. Katika kitabu cha Mathayo 7 na ule mstari wa 21, hata usiposoma Anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayepata uzima wa milele, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliyenituma. Kwa hiyo mapenzi ya Bwana ameyatoa kwa wale wote wanaosikiliza, iwe ni kula, iwe ni kunywa, iwe ni kuvaa, iwe ni kufanya neno lolote. Hayo ni mapenzi ya Mungu ambayo wote wanaotamani kupata uzima wa milele lazima wayafanye. Sasa wewe ni kujilinganisha, je, kile ambacho Mungu ametoa katika maagizo unafanya? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati 25 kuanzia mstari wa 4. Kuna mambo tuanze kuyaangalia hapa, alafu tuone je, ndivyo tulivyo. Unajua leo watu wanaambiwa ya kwamba sisi tulioko katika Agano Jipya sasa tunapewa uhuru wa kufanya kile tunachopenda. Soma ni 22 anzia mstari wa 5, kwamba tufanye tunavyotaka na tusiangalie Mungu alitoa maelekezo ya namna gani. Lazima tuangalie Mungu ametupa maelekezo ya namna gani. Maana Paulo amesema kila tunapofanya neno lolote, iwe ni kula, kunywa na mambo mengine yote, tufanye kwa utukufu wa Mungu. Soma sasa Kumbukumbu la Torati 22 na ule mstari wa 5.
Anasema Watano, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Sikiliza, hilo ni jambo la kwanza kuhusu wanawake. Mungu ametoa utaratibu, anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume.
mwanaume,
Lakini leo kuna wanawake ni Wakristo kweli kweli, na wanakubali, wanasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na huyo Bwana Mwokozi wa maisha yao amewapatia maelekezo na kusema isitokee mwanamke akavaa mavazi yanayompasa mwanaume, alafu
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke,
wala mwanamume wala mwanaume asivae mavazi yanayompasa nani?
mwanamke.
Ehe.
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo
Kwa maana kila anayefanya mambo hayo
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
ni machukizo kwa Bwana Mungu Sasa leo watu hawaambii mambo ya namna hiyo.
wako.
Unakuta ni Wakristo wako ndani ya makanisa wanakuambia, unajua hizi ni nguo za kanisani, alafu hizi ni nguo za nyumbani. Sasa ukimuuliza nguo za nyumbani ndio uvae suruali, alafu nguo za kanisani ndio uvae nguo nzuri. Sasa huyo Kristo wako yupo tu kanisani kule, alafu nyumbani hayupo? Jibu utakuta ni hapana. Ni kwa sababu gani? Watu wameupenda ulimwengu na kuondoka katika maelekezo ambayo Mungu ameyatoa. Na kwa sababu tumeona Mungu ni wa upendo, anatamani watu wote waokolewe. Kadri tunapoelekea mwisho wa ulimwengu huu, anazidi kutuma wajumbe waweze kuwaambia watu warudi katika kweli ambayo Mungu ameitoa. Kwa hiyo tumeambiwa wanawake wasivae mavazi yanayompasa mwanaume, lakini wamepewa maelekezo wavae mavazi ya namna gani.
Amina.
Katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Timotheo 2 utaanzia mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Timotheo 2 utanisomea mstari wa 9.
Wa kwanza 2 mstari wa 9 anasema hivi: vivyo hivyo wanawake,
Anasemaje? Ehe. Sikiliza vizuri. Wanawake hawapaswi kuvaa mavazi yanayowapaswa wanaume, na hilo tuliweke wazi, litambulike hivyo. Hata kama mchungaji wako anakuambia Mungu haangalii mwili, unajua wengine wanaambiwa Mungu anaangalia moyo. Sasa kama Mungu anaangalia moyo, ndio uvae mavazi yanayowapasa wanaume, kwa sababu Mungu anaangalia moyo. Katika kitabu cha Warumi 12:1 Mungu anasema ya kwamba itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai yenye kumpendeza Mungu, hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo si kwamba Mungu anahitaji mwili tu, si kwamba Mungu anahitaji roho tu, eti anaangalia roho, lakini pia anaangalia hata mwili. Kwa sababu gani? Kile ambacho kinatokeza nje ni kile ambacho kiko ndani. Hiyo lazima uelewe kwamba huwezi kufanya jambo katika mwili ambayo ndani ya moyo wako linakuwa ni kinyume. Lazima lile ambalo linatoka ndani litaonekana nje. Lile ambalo umelikusudia kwa ndani ili kuonekana umelitimiza, utalitoa kwa nje. Sasa anasema wanawake,
vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri,
Anasema vivyo hivyo wanawake Wajipambe kwa mavazi ya kufanyaje?
Ya kujisitiri.
Wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Tunapozungumza mavazi ya kujistiri, ni mavazi ambayo yanaweza kufunika mwili na mwanamke akawa katika hali njema, isiwe hali ya kuonesha viungo. Kwa sababu gani? Kuvaa kinyume na mavazi ya kujistiri. Hebu nisomee kitabu cha Mithali, Mithali 7 na ule mstari wa 10. Kuvaa nje na kujistiri, Mungu anahesabu umevaa namna hii.
7:10 anasema, Natazama mwanamke akamkuta,
Anasemaje? Natazama mwanamke akamkuta
ana mavazi ya kikahaba.
Ana mavazi ya nini?
Ya kikahaba.
Kwa hiyo kumbe Mungu anawaagiza wanawake wavae mavazi ya kufanyaje? Ya kujisitiri. Lakini kinyume na hapo, asipovaa mavazi ya kujistiri, anakuwa amevaa mavazi ya nini?
Ya kikahaba.
Ya kikahaba, ambayo mavazi ya kikahaba hayo mmoja wake ni mwanamke kuvaa mavazi yanayompasa mwanaume, anakuwa amevaa mavazi ya kikahaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivi ukienda baa unakuta wanawake wamevaa magauni marefu yamefunika miguu mpaka na mikono?
Hamna.
Unakuta wamevaa nguo gani? Si suruali na sketi fupi, si vitovu vinakuwa nje.
Ndio. Za kikahaba.
Sasa unakuta kuna Mkristo anakuambia unajua hizi ni za kushindia. Wapi unasoma kuna nguo za kushindia na za kanisani? Kuna andiko la namna hiyo? Hakuna andiko la namna hiyo katika Biblia kwamba nguo za kushindia, sasa vaa suruali, vaa nguo fupi ambazo zinaonyesha vitovu, vaa nguo ambazo ukinyanyua mkono yanaonekana makwapa. Sasa hizo ndizo za kushindia. Ukienda kanisani, vaa nguo nzuri ndefu, funga na kitambaa, uonekane smart. Hapana. Unajua leo, acha niwaambie watu wa Mungu, lazima tuweze kutambua. Ukitaka kujua wanawake wetu na mabinti zetu wameondoka katika utaratibu wa Mungu, angalia wakati wa msiba. Labda ni kule kwetu tu. Misiba inapotokea wanawake wanaambiwa wao wanajifunga kanga wapi? Mabegani. Alafu vichwa vyao wamefunga nini? Vitambaa. Sasa ulishaona mwanamke ameenda msibani amevaa nguo la makwapa, akinyanyua hivi makwapa yanaonekana? Ulishaona wa namna hiyo?
Sio kitu rahisi.
Sasa kwa sababu gani msibani mwe mnaambiwa mnavaa nguo za heshima, alafu mnaposema mnasema nikiwa nyumbani nina nguo za kushindia? Unapita tu hapa wewe ni Mkristo, sketi ni fupi. Umepita hapa wewe ni Mkristo, umevaa suruali. Ukinyosha mkono hivi makwapa yanaonekana. Tambua ya kwamba hayo sio mavazi ambayo Mungu ameagiza wanawake wa Kristo waweze kuyavaa. Wavae mavazi ya kujistiri. Hayo ni mavazi ambayo Mungu yanampendeza. Lakini nje na hapo, ukivaa mavazi tofauti na hayo, wewe unavaa mavazi ya kikahaba. Na Mungu atakapokuja, wanawake wote wenye mavazi ya kikahaba wanaweza wakapata shida na kutupwa katika moto ule wa jehanamu. Wanawake lazima watambue ya kwamba wao wamefananishwa na kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kama kanisa lazima lijitunze. Endelea na andiko sasa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo 2 mstari wa 9 huo.
2:9 anasema, Vivyo hivyo wanawake,
Anasemaje? Sikiliza vizuri, hatuongelei wanawake, tutaongelea mpaka na wanaume pia. Na wewe ujilinganishe, je, kuvaa kwako na kuishi kwako ni sawa na maelekezo ya Mungu? Anasema vivyo hivyo wanawake
na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri,
wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
pamoja na adabu nzuri.
Kumbe pamoja na adabu pamoja na adabu nzuri, ehe,
nzuri, nzuri, na moyo wa kiasi,
wawe na moyo wa kiasi,
si kwa kusuka nywele.
Hebu rudia tena.
Si kwa kusuka nywele.
Sasa wanawake wengi ukiongea hapo sasa unawakwaza. Sasa mimi acha niwakwaze tu. Kwa sababu gani? Natamani muokolewe. Sasa nisipokuambia mimi huniletei sadaka. Kwa hiyo lazima tu nikwambie ukweli, kwa sababu mchungaji wako hawezi kukuambia ukweli, kwa sababu unaweza ukakuta wewe katika kumwezesha zaka unatoa zaka kubwa. Sasa na wewe ukiambiwa usisuke na ulishazoea, unaona ni jambo jema, huwezi kukubaliana nalo. Matokeo yake utapunguza kwenda kanisani na utaacha, kwa sababu umeambiwa uache kufanya kitu unachokipenda.
Lakini kwa sababu Mungu anatuma wajumbe wafikishe ujumbe, anasema ya kwamba vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele. Unadhani Mungu atakataza watu wasisuke nywele kwamba anawaondolea faida, kwamba kuna faida? Unajua Mungu kila jambo analolizungumzia anajua faida yake kwa wale anaowaambia. Mungu hawezi akasema jambo ambalo litatuletea hasara. Kwa hiyo anaposema kwamba wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri, na anasema si kwa kusuka nywele, anakuwa anamaanisha kuna jambo ambalo ni jema anahitaji wanawake waweze kulitambua kupitia ujumbe huo. Katika Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna wanawake wacha Mungu waliowahi kusuka, isipokuwa kuna mwanamke mmoja tu, na yeye lazima tumwangalie alikuwa ni mwanamke wa namna gani. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 9 utanisomea mstari wa 30. Kuna mwanamke mmoja tu katika Biblia ambaye aliwahi kufanya jambo la namna hiyo, na lazima tumuangalie huyu mwanamke alikuwa ni wa namna gani, ambapo Mungu alishatoa maelekezo wanawake wanavyopaswa kuwa, alafu yeye akaenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Alikuwa ni mwanamke wa namna gani?
Wafalme wa Kwanza 9
Wafalme wa Kwanza 9, au nitasomea mstari wa 30.
30
Au ni Wafalme wa Pili?
Kabla na wa pili.
Hebu angalia Wafalme wa Pili.
Wafalme wa Pili 9 mstari wa 30.
Ni wa Pili 9 mstari wa 30, anasemaje?
Anasema hata Yehu alipofika Yezreeli.
Sikiliza watu wa Mungu, siku zote ukweli huwa ni mchungu, si tunaelewa? Ukweli huwa ni mchungu. Kwa hiyo yeyote anayesikiliza asiwahi kukasirika, asiwahi kuchukia, asikilize tu ukweli pale atakapotambua ni ukweli, kwa sababu anatamani kupata uzima, na ndio maana aliamua kupiga hatua kumtafuta Mungu katika madhehebu. Sasa asikilize ukweli na autii. Soma sasa, anasemaje?
Hata Yehu alipofika Yezreeli,
Hata Yehu alipofika Yezreeli,
Yezebeli akapata habari.
Tunapewa habari ya mwanamke mmoja anaitwa nani?
Yezebeli
Anaitwa Yezebeli. Huyu mwanamke anaitwa Yezebeli. Kalili hilo jina. Yehu nabii anaenda, Yehu anapata, huyu Yezebeli anapata habari kwamba Yehu nabii anakuja. Akafanyaje?
akatia uwanja machoni mwake,
Tunaona ni mwanamke wa kwanza huyu kuweka wanja machoni. Leo wanawake wanaweka wanja hapa kwenye zile nyusi, unakuta mwingine ameweka wanja umepitiliza mpaka kwenye sikio. Sasa unajiuliza hii mpambo ya namna gani? Wanja umetoka hapa mpaka kwenye sikio huku. Sasa anasema huyu mwanamke wa kwanza ni Yezebeli. Aliposikia Yehu anakuja, akapaka wanja machoni. Ehe.
akapamba kichwa chake,
Akapamba kichwa chake, akasuka. Alafu akachungulia wapi?
akachungulia dirishani, dirishani, dirishani.
Akachungulia wapi? Sasa huyu Yezebeli, huyu mwanamke Yezebeli alikuwa ni mwanamke wa namna gani ambaye yeye alipaka wanja akapamba na kichwa chake alafu akachungulia dirishani? Nisomee mstari wa 22, 9:22, kitabu cha Wafalme wa Pili.
9:22 anasema, ikawa Yoramu alipomwona Yehu
Anasemaje? Sasa tunapewa habari, ikawa Yoramu alipomuona Yehu akasemaje?
akasema, je, ni amani?
Je, ni amani Yehu?
Akajibu, amani gani?
Akajibuje? Amani gani
Maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi.
maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake mwingi? Kwa hiyo kumbe huyu Yezebeli aliyepamba kichwa chake, huyu Yezebeli aliyepaka wanja alikuwa ni nani?
Mzinzi.
Alikuwa ni mzinzi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, alikuwa ni mchawi. Sasa katika Biblia hakuna mwanamke mcha Mungu aliyewahi kupaka wanja, na kama yupo basi andiko hilo lipatikane tuweze kujifunza. Kama yupo mwanamke mcha Mungu aliwahi kupaka wanja isipokuwa huyu mwanamke mzinzi Yezebeli na mchawi. Kwa hiyo wale wote wanaofuata mitindo hiyo, hiyo haikuwa mitindo ya watu wa Mungu, hiyo ilikuwa ni mitindo ya wapagani, watu wasiomjua Mungu ndio walikuwa wanajifanya kwa mapambo ili waonekane ni wazuri. Lakini watu wa Mungu, Mungu amewapatia maelekezo ya kwamba wanapaswa wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Hayo ndiyo maelekezo ambayo Mungu ameyatoa kwa wanawake wacha Mungu. Hawapasi kuiga mitindo ya ulimwengu, hawapasi kuiga mitindo ya wazinzi, mitindo ya Yezebeli. Maana Yezebeli alikuwa ni mzinzi na ndiye mwanamke aliyekuwa amepamba kichwa chake na kupaka wanja. Kwa hiyo watu wa Mungu ni wasihi wanaosikia ujumbe huu. Inawezekana ulikuwa hujawahi kusikia. Kwa sababu gani? Hukuambiwa. Na wewe ni mcha Mungu mzuri, wewe ni mtu wa Mungu, unatamani kuifikia mbingu, lakini hukujua. Sasa kwa sababu hukujua, umeweza kusikia, kwa nini usitii na kuyafuata maagizo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo itaweza kukusaidia. Unajua kuna wengine ukweli unapohubiriwa anakasirika. Hebu nisomee kitabu cha Yakobo. Tusikasirike watu wa Mungu, maana dawa yoyote ambaye ni chungu ndio huwa inawahi kuponyesha. Kiona dawa umekunywa ikawa ni chungu sana, sasa tegemea hata kupona unaweza ukapona haraka, lakini dawa ambayo unakunywa inakuwa ni tamu, alafu inakufanya ufikirie, sasa hiyo haiwezi kukusaidia kwa haraka. Katika kitabu cha Yakobo 1 anzia mstari wa 20 au anzia mstari wa 19 kabisa.
Wa 19 anasema, hayo mnajua,
Anasemaje? Hayo mnajua ndugu zangu.
Ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia,
Kila mtu anapokuwa anahubiriwa ujumbe na kaona ni wa kweli, au mwepesi wa kusikia,
bali si mwepesi wa kusema, mwepesi wa kusema, mwepesi wa kusema wala kukasirika,
wala kufanyaje? Wala kufanyaje? Kwa hiyo mtu anaposikia ujumbe ukawa ni wa kweli, acha kuwa mwepesi wa kusema na kulaumu wengine, unajua hao wanahubiri mambo ya namna gani. Usiwe mwepesi wa kusema wala mwepesi wa kukasirika. Kwa sababu gani?
Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Kwa sababu hasira ya mwanadamu haiwezi kutenda haki ya nani?
Ya Mungu.
Haiwezi. Utakasirika tu na utahesabiwa kuua. Sasa ukihesabiwa kuua kwa sababu umeambiwa ukweli, sasa wewe unahesabika miongoni mwa wale unaowaua manabii wa Mungu. Najua zamani walikuwa wajumbe wa Mungu wanapigwa kwa mawe mpaka wanakufa, lakini sasa hivi watu wamejikuta wakiwaua manabii wa Mungu kwa kuwachukia. Mungu anahesabu wamefanyaje? Wameua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanawake ambao wanahitaji kupata uzima wa milele lazima watambue ya kwamba Mungu ametoa maelekezo jinsi ya kuvaa. Wasijipambe kwa kusuka nywele. Kusuka nywele wanafanya hayo, alikuwa ni mzinzi Yezebeli, sio mcha Mungu. Sasa rudi katika kitabu tulichokuwa cha Timotheo wa kwanza 2, tuendelee mstari wa 9. Kuna mambo hapo tuendelee kuyachunguza kwa ajili ya kuwapatia dawa dada zetu na mama zetu na wadogo zetu pia, ambao bado hawajatambua hili jambo la kufanya hivyo lilitoka wapi, wakajikuta wanaingia katika ghadhabu ya Mungu pasipo wao kujua. Teremka na andiko sasa.
Anasema, narudi mstari wa 9.
Anasemaje?
Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, Si kwa kusuka nywele,
Hiyo tumeona. Twende. Mungu amekataza.
Wala kwa dhahabu na lulu,
Wala kwa dhahabu na nini?
Na lulu.
Leo wanavaa dhahabu masikioni, wanavaa dhahabu shingoni. Tunapozungumzia dhahabu, si kwamba utalichukua lile dhahabu kama lilivyo mgodini ujipambe. Hapana, litayeyushwa linafanywa kuwa hereni, litayeyushwa linafanywa kuwa cheni, litayeyushwa linafanywa kuwa pete. Sasa Mungu anasema wanawake wacha Mungu hawapaswi kujipamba kwa hayo mapambo hayo, si kwa kuvalia dhahabu wala heleni. Haya yalifanyika na wapagani huko. Lakini wacha Mungu, nakuta mwanamke mwingine unamwangalia kabisa, siku za kawaida havai hayo maeleni, na watambui chanzo chake ni wapi.
Lakini ikifika siku ya ibada unamuona amevaa eleni likubwa kama tairi la baskeli. Unasema sasa hili si mtu anaweza akashika mpaka kaning'inia.
Hiyo ni hatari.
Eleni kubwa, alafu nakuta mwingine ameweka mpaka kwenye pua hapa, wengine wanaweka mpaka kwenye ulimi, alafu lingine amevalia shingoni. Ukimwona unaweza kusema sasa huyu anaenda wapi, kanisani au wapi? Lakini watambue hayo yalikuwa yanafanyika kwa ajili ya wale waliokuwa wakifanya ibada ya sanamu. Hebu soma kitabu cha Hosea. Katika kitabu cha Hosea tunapewa habari kwamba waliokuwa wakivalia namna hiyo hawakuwa wacha Mungu, watu wa Mungu. Katika kitabu cha Hosea 2 uanzie mstari wa 13, wale waliokuwa wanavalia hayo maeleni kwenye masikio, waliokuwa wanavaa hayo maeleni wanayavaa shingoni, macheni, wengine wanaweka kwenye pua. Hayo Mungu alikuwa hajaagiza, lakini yalikuwa yanafanyika wakati wa ibada ya sanamu. Soma kama umefika Hosea 2 anzia mstari wa 13.
2:13 anasema, nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali
Anasemaje? Sikiliza, Mungu anasema hivi, nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali
aliwafukuzia uvumba,
aliyekuwa akiwafukizia uvumba, akiwafanyia ibada.
hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake,
Kumbe walipokuwa wakienda kumfanyia Mungu Baali ibada, walikuwa wanajipamba kwa pete za wapi?
pete masikioni mwake, na kwa vitu vyote vyake vya thamani, na kufuatana na wapenzi wake.
Ehe. Ehe. Hebu rudia tena 13 hiyo.
Nami nitamwadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali
Mungu anasema atamuadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali
aliwafukizia uvumba,
aliyowafukizia uvumba.
hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake, na kwa vitu vyake vya thamani, na kufuatana na wapenzi wake.
Ehe. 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 Subiri. Kwa hiyo Mungu anazungumza ya kwamba Israeli walipomwacha Mungu na kuanza kuabudu mabahali, ndipo walipoanza kuwa wakienda kumfanyia Mungu Baali ibada, wanajipamba kwa mapete ya masikioni. Lakini Mungu alikuwa ametoa maelekezo ya kwamba wanawake wacha Mungu wasifanye namna hiyo. Kwa hiyo ukiona mtu amefanya hivyo pasipo kutambua, wengine maskini hawatambui kwamba hayo yalivaliwa kwa sababu ipi? Yalivaliwa kwa sababu ya kufanya ibada ya miungu. Lakini watu walipokuwa wakienda kumfanyia Mungu ibada, waliambiwa wayatoe. Hebu soma kitabu cha Mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo 45, Mwanzo 35, samahani, anzia mstari wa kwanza.
Mwanzo 35 mstari wa kwanza anasema,
Mwanzo 35 mstari wa kwanza anasemaje?
Mungu akamwambia Yakobo,
Sasa sikiliza, Yakobo anahitaji kwenda kumfanyia Mungu ibada. Hebu sikiliza, Mungu alimpa maelekezo gani? Anasema, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko,
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko,
ukamfanyie Mungu madhabahu huko,
yeye aliyekutokea alipomkimbia Esau
yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
Sasa Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
na wote waliokuwa pamoja naye,
na wote waliokuwa pamoja naye.
ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
Kwanza Yakobo anatambua Mungu ni mkubwa. Anawaambia wale waliokuwa wakiabudu miungu, waliokuwa wakiambatana naye, akawaambia ondoeni miungu migeni.
ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mujisafishe, mukabadili nguo zenu.
Alafu Alafu mstari wa 3.
Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko.
Alafu sasa soma mstari wa 4. Baada ya Yakobo kupatia maelekezo, mstari wa 4 anasemaje?
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao
Wakampatia Yakobo hiyo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao.
na pete zilizokuwa masikioni mwao,
Kwa hiyo kumbe watu wanapokwenda kumfanyia Mungu ibada wanatakiwa watoe nini?
pete masikioni mwao.
Sasa leo watu wanaingia nazo, unajiuliza wanaenda kuabudu Mungu Baali au Mungu aliyeziumba mbingu na nchi? Kama unakwenda kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Acha mazoea ya kwenda na maeleni masikioni, mtu wa Mungu. Hizo zilikuwa ni ibada za kipagani, kuabudu miungu mingine, baada ya wana wa Israeli kumkataa Mungu wa pekee wa kweli na kuabudu miungu. Na hii imekuwa ndiyo iliyoko leo. Watu wamemkataa Mungu wa pekee wa kweli, wameanza kuabudu mungu mwingine wa utatu. Sasa wanaingia na mapete masikioni mwao na maeleni, wengine wanaingia na macheni shingoni. Wanadhani Mungu anahitaji apelekewe ibada kwa namna hiyo. Yakobo alipotambua ya kwamba tunaenda kumwabudu Mungu wa pekee wa kweli, huyu Mungu aliye hapa kwa nafsi yake, kwa Ibrahimu, kwa Yeremia, kwa Isaya, akawaambia watu hapana, Mungu huyu haabudiwi kwa namna hiyo. Toeni miungu yenu migeni, toeni hizo pete masikioni mwenu. Endelea, akasemaje?
Anasema
Basi tuendelee kama
nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu.
Asante. Kwa hiyo watu wanapokwenda kumfanyia Mungu ibada watoe hayo mapete. Waliokuwa wanayavaa ni wale waliokuwa wakiabudu miungu mingine, lakini waliokuwa wakiyavaa walikuwa ni watu wa mataifa wapagani. Hebu soma kitabu cha Waamuzi 8:24 tuangalie watu wengine waliokuwa wakivaa hayo mapete. Watu lazima watambue hakuna kitu ambacho kinafanyika bila Mungu kukitambua. Watu wameiga mambo ya ulimwengu na ni watu wa Mungu. Tuondoke katika ibada za namna hiyo. Mungu hakubaliani na ibada za kipagani. Ametoa maelekezo jinsi watu wake wanavyopaswa kuwa. Soma andiko, mtu wa Mungu.
Waamuzi
8:24 kitabu cha Waamuzi
8:24.
Inasemaje?
Kisha Gideoni akawaambia,
Sikiliza, tunapewa habari za Gideoni. Anasema kisha Gideoni akawaambia,
mimi nina haja yangu nitakayo kwenu.
Sasa Gideoni anasema mimi nina haja yangu niitakayo kwenu,
ni ya kila mtu kunipa hizo pete za masikioni ya mateka yake,
kwamba kila mtu anipe hizo heleni. Unajua ametumia neno pete, ni heleni, heleni za masikioni. Kila mtu anipe hizo heleni za masikioni.
Kwa maana walikuwa na pete za masikio za dhahabu,
Anasema kwa maana waliokuwa na pete za masikioni za dhahabu, ni wanani?
kwa sababu walikuwa Ni Waishmaeli.
Kwa hiyo Waishmaeli ndio walikuwa wanavaa manini?
Mapete.
Walikuwa wanavaa manini?
Pete.
Waishmaeli, tunapozungumzia Waishmaeli, si tunaelewa historia vizuri?
Ndio.
Tunafahamu Ibrahimu alizaa mtoto akamwita jina lake nani?
Ishmaeli,
ambaye alimzaa kwa mwili, si ndio?
Ndio.
Lakini mtoto aliyemzaa kwa ahadi alimuita nani? Isaka. Alafu Isaka na Ishmaeli, tuna Waishmaeli leo ni watu gani? Ni Waislamu. Ndio wametoka katika ukoo wa Ishmaeli. Hawavagi, si wao wanavaa mpaka kwenye pua?
Ndio.
Lakini wana wa Isaka wa Kristo, Mungu amekataza. Mtu wa Mungu usije ukajaribu, wewe sio Mwishmaeli. Waache Waishmaeli wavae. Lakini wewe Mkristo, mtu wa Mungu, haupaswi kufanya jambo la namna hiyo. Unapokwenda kumwabudu Mungu, toa hayo mauchafu, toa hayo mapete masikioni, toa hayo mapete kwenye pua, toa hayo macheni ya shingoni, uende ukamfanyie Mungu ibada ya kweli. Lakini leo watu wameshindwa kuambiwa ukweli kama huu kwa sababu waumini wengi wa madhehebu wako kisasa. Sasa wakiambiwa, unadhani kanisa litabakiza watu wangapi?
Wote watatoka.
Si watu wanakuja hapo wanaona viti. Kwa sababu gani? Hatukubaliani na mambo ya namna hiyo. Ni bora tuendelee kubaki wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini tunaishi sawa sawa na mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Kuliko kuwa watu 200 alafu mnakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hiyo ni kufanya makosa makubwa. Lazima watu waambiwe ukweli, na wale watakao kubali kuungana na watu wa Mungu wanaosema kweli wasitegemea kwamba watakuta kuna maburudisho. Leo wachungaji wamenyamaza na kushindwa kusema ukweli kwa sababu wanaogopa kukimbiwa na washiriki wao. Lakini Mungu anasema hivi katika kitabu cha Yeremia 23. Yeremia 23 na ule mstari wa kwanza. Mungu anatoa onyo kwa wachungaji wa namna hiyo. 23:1 kitabu cha Yeremia.
Yeremia 23 mstari wa kwanza anasema, Ole wao wachungaji,
Anasemaje? Ole wao wachungaji
wanaoharibu kondoo za malisho yangu.
Mungu anasema Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yake
na kuwatawanya, asema Bwana.
Anasema ole wao. Lakini leo kuna watu hawasikii ole. Wanawaambia washiriki wao, unajua ukivaa suruali unavaa tu ukiwa nyumbani, lakini ukija kanisani uvae vizuri. Unajua kuvaa cheni unaruhusiwa tu kuvaa, kuvaa heleni masikioni unaruhusiwa tu kuvaa. Ukimwambia kuna andiko gani limesema tuvae, hakuna andiko. Unajua ulimwengu sasa hivi unaenda kasi watu. Acha nikwambie mtu wa Mungu, wewe unaisikia sauti hii, kama unavaa maheleni, jua upo katika ibada ya sanamu pasipo kujitambua. Ondoa hayo mapete masikioni mwako na ubaki kama vile Mungu alivyokuumba. Hebu nisomee kitabu cha Warumi.
Amina.
Kuna jambo moja tuliangalia katika kitabu cha Warumi, kama nitalikumbuka fungu hilo. Katika kitabu cha Warumi 9 kuna neno hapa, tuone kama nitalikumbuka. Basi itakuwa limeniondoka. Itakuwa limeniondoka. Nasema wewe u nani umuambiaye muumba wako, kwa nini kuniumba hivi? Najua watu wanakufuru uumbaji wa Mungu. Watu wanakufuru uumbaji wa Mungu. Mungu alivyokuumba anahitaji umtukuze kwa hivyo hivyo alivyokuumba. Nimepata Warumi 9 anzia mstari wa 20. Asante sana Mungu kunikumbusha.
Anasema la sivyo, e binadamu, wewe u nani umjibuye Mungu?
Anasemaje? La sivyo, e binadamu, wewe u nani umjibue Mungu?
Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi?
Kwamba kuna watu wamewekewa kucha za namna hii, lakini unakuta wameongeza kiasi kwamba anatamani Mungu angempa kucha za namna hiyo kama za ndege. Mungu amekupa kucha uzikate ukae safi, lakini watu wanaongeza zile kucha zinakwenda namna hiyo. Wengine wanavaa mawigi, yani kusema unajua Mungu, mimi nywele hizi kunifurahisha, yani sikuzikubali. Anavaa wigi kuongeza nywele zingine. Hiyo ni kumwambia Mungu, kwa nini kuniumba hivi? Mwingine nywele ni fupi, anaongeza zifike mpaka mgongoni. Maana yake alihitaji nywele za kufika mpaka huko. Hiyo ni kumwambia Mungu, kwa nini kuniumba hivi? Anasema ni kitu cha ajabu kiumbe kilichoumbwa kumkosoa muumbaji wake na kukiambia kwa nini kuniumba hivi. Sasa kulingana na muda wetu, basi nimalizie fungu la mwisho, alafu Mungu akiendelea kutupatia nafasi tutazidi kuendelea na tuone wanaume Mungu amewapatia utaratibu wao waende kwa namna gani. Tumeona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 wanawake wamekatazwa kuvaa mavazi yapasayo wanaume, lakini pia wanaume na wao wamekatazwa kuvaa mavazi yapasayo wanawake. Leo watu wanaiga kwa wasanii, nakuta msanii amevaa sketi na ni mwanaume, na mtu anaona kana kwamba ni fashion na yeye anatamani avae mavazi ya namna hiyo, lakini tumeambiwa ya kwamba hayo ni machukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo wanawake wote waliosikia ujumbe huu ambao ni Wakristo, kama upo katika imani, mumejisunda mule wote mnafanya namna hiyo, na mchungaji wenu hawaambii nyinyi na yeye. Nisomee kitabu cha Isaya 9 mstari wa 16. Nyinyi na yeye, yeye analaumiwa kwa sababu anaharibu kondoo za malisho. Anasema watu wa namna hiyo atakapokuja ole wao, lakini sio wao peke yao, hata wewe mwenyewe. 9:16 kitabu cha Isaya anasemaje?
Anasema kwa maana waongozao watu hawa ndio wakoseshao,
Kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wakoseshao.
na hao walioongozwa na watu hao wameangamia,
Sasa sikiliza, na hao watakaoongozwa na hao watu waliowakosesha. Unajua wanasema, unajua si ni mchungaji mimi akuniambia, mimi mchungaji anatuambiaga. Sasa unahisi wewe utapona? Anasema hao wanaowaongoza na wale wanaoongozwa wote watafanyaje?
wataangamia.
Asema nani? Asema Bwana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mkristo wa kweli, mwanamke acha kusuka nywele. Waliosuka nywele walikuwa ni wazinzi. Tumeona alikuwa ni Yezebeli kwa mujibu wa kitabu cha Wafalme wa Pili 9 mstari wa 30 na mstari wa 22. Walikuwa ni mchawi. Wanaosuka nywele ni wachawi. Wewe kama sio mchawi ni Mkristo, fumua nywele, lakini ufanyeje sasa? Inabidi ukate hizo nywele au ufunike. Nimalizia andiko la mwisho Kuwasaidia hao akina mama waweze kutambua. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 anzia mstari wa ngapi? Anzia mstari wa 5.
Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 5.
Mungu amekataza msisuke, lakini amewapa option. Msiposuka mfanye hivi. Soma sasa.
Bali kila mwanamke asalipo
Basi kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, anaaibisha kichwa chake.
au anapohutubu bila kufunika kichwa, huaibisha kichwa chake, Kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa.
Twende.
Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele.
Kwa hiyo Mungu ametoa maelekezo, mwanamke kama hataki kufunikwa kichwa akate nini?
Nywele.
Akate nini?
Nywele.
Asisuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi na imani ujumbe huu wanawake wote wa Nyakimwe, ilikuwa ni makusudi ya Mungu muweze kusikia, na tumeona ya kwamba muwe wepesi wa kusikia, si wa kusema wala kukasirika, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki. Mungu awabariki kwa sababu mtaufanyia kazi ujumbe huu ili muweze kupata uzima wa milele, kwa sababu wanaostahili kupata uzima wa milele ni wale tu ambao watafanya mapenzi ya Mungu. Na haya yote ni kwa sababu ya imani mlizoko, mnashindwa kuambiwa ukweli, lakini tunaendelea kuwakaribisha watu wa Mungu, muondoe woga na imani kweli mmezisikia, basi mjitoe kwa ajili ya kuungana na watu wa Mungu ili tuianze safari hii. Yesu alizungumza akasema, wale wanaotafuta uzima wa milele lazima wapitie njia nyembamba. Ndio, sio kwamba kutakuwa na kanjia kembamba pale mnapita. Hapana, ni kadri unapokuwa unajifunza unaona, hivi kumbe na hili Mungu hahitaji, unaweka pembeni. Hivi kumbe na hili Mungu hahitaji, unaweka pembeni. Unajikuta unatembea katika njia nyembamba, njia nyembamba. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wa Mungu tuweze kuungana pamoja ili tupeleke ujumbe huko watu wengine waweze kuokolewa. Leo wewe ukisema utasimama katika dhehebu lako hilo, useme watu wasivae heleni, useme watu wasisuke nywele, watu wasivae suruali, watakuona kana kwamba umechanganyikiwa. Lakini tunaendelea kualika watu wa Mungu, msione aibu. Yesu anazungumza hivi, yule atakayemuonea haya yeye na maneno yake. Kuna watu wanaonea haya maneno ya Mungu katika Biblia, hawawezi kuyasoma, wanatafuta yale maneno ambayo yana faida kwao. Toa sadaka, toa zaka. Hayo ndiyo maneno wanayoona ni mema kuyasema, lakini yale yanayogusa mioyo ya watu wachane na dhambi, wameamua kuyaacha. Watu waendelee kubaki katika uovu ili wao wajipatie faida wanaoitaka. Lakini nawaambia watu wa Mungu, watu wengi watapotea kwa sababu wameshindwa kujenga imani yao katika Biblia. Kwa ujumbe huu, Mungu awabariki sana.
Amina.